Yo guys, welcome to the Real Radio Podcast by me Onyato, and today I'm joined by
The Super MC.
Nimeintroduce kama wale ma MC wa Safaricom wa Roadshow.
Edwin mwenyewe pale.
Ehe. Na leo sasa nataka tupige story fulani hapo zimekuwa zikirun sana kwa mtandao about there is a, specifically for some content creators who have tried to build a wide space particularly for men.
Mhm. Mhm.
Juu ndio tunadai to discuss. Pia tulete madem saa ingine watuambie about feminism, si ndio?
Mm.
So about what the masculinity tunafaa tubonge leo na yenye tunafaa tukiwe na insight ni why is it given space openly even for the other gender to access it, si ndio?
Mhm.
Kitambo kulikuwa na traditional teachings kwa rites of passages, that is circumcision.
Mhm.
That's where elders walikuwa wanakuja wana initiate the boys, wanawafunza, wanawaweka into men, si ndio?
Mhm.
But siku hizi sasa it is the opposite.
Aha.
The internet is tending to initiate and circumcise the boys to manhood.
Mhm. Mhm.
Is that space being created for a purpose or for destruction from even the other gender?
What I know, kuna two sides of a blade, eh?
Eh, uh-huh,
So in as much as the internet ni educative, si kila mtu huenda huchukua the educative part of it.
eh, mm,
So masculinity, now for in our current situation sahi, our current times, na ime drop down na kitu 50% ukicompare na our parents time ama hizo times zingine huko nyuma.
mhm, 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 mhm.
Juu before there were strict rules zilikuwa zina kudefine as a man.
Sasa nini imefanya hiyo masculinity imeenda chini sana?
Thing one, ni tuseme ni openness, unajua.
Mm. Openness.
Siku hizi dunia ni ka global village, kila kitu unapata pale TikTok, kila pale internet pale IG pale ni unapata tu kila so unaona sasa hata kuna emergence of communities kama LGBTQ,
Mhm. Through the internet you mean? Na zinakuwa accepted.
na zinakuwa accepted.
Mm.
But kitambo kulikuwa na marriage was an institution, unaona.
So vitu kama ilizo LGBTQ sijui nini huko Z hazikuwa kwa masculinity teachings za waziza, si ndio?
Wewe kuna mahali ulikaa chini ukasikia ukaambiwa eti wewe utafute mwanaume ati
Kitambo by the way kukonga hivyo na nini ugasho.
ushoga, yani it was unheard of.
Eh.
Hata kama ilikuwa, hakuna mtu angekuwa proud of ushoga, aunge mention mbele ya watu, nika ilikuwa forbidden, nika ilikuwa blasphemous, unaona.
Mhm. Yeah. Yeah.
So
So pia hawa se wenye wanaanza kufanya hizo maugasho manini nini, sasa hawa sasa walikosanga kufunza masculinity.
not that hawajui ni against other people's opinions, wanajua, si ndio?
Mm. Mm.
Kitu ni like kumekuwa na a lot of leniency, kitu ya kwanza kutu, as,
Mm. From the surroundings. Watu hawaambii ukweli, hawako honest na them.
watu wa So alafu plus the western culture, kuna venye unajua western culture ina embrace hizi vitu, like huko wana believe in
Mhm. Mm. So meaning sasa unajaribu kusema ati western culture ni less masculine.
actually,
Mm.
according to mimi, according to how I was brought up, in a natural African family,
Mhm. Mm.
the western culture iko way feminine, like masculinity yake iko chini.
Mm.
Juu huko unajua huko like parent kuna vitu zingine parent akukazii, like sijui unamwambia sijui,
Mm. So the kid grows up being soft.
like okay, wanaita open mindedness, but ni kinda ni kulegeza tu kamba wamelegeza.
Mm. Mhm. Kuwa giving kids more freedom before time yao ifike.
Juu hata ukiangalia zile ancient Britain huko,
Na mbona hiyo ina happen kwa developed countries sana?
so unajua huko kitu ya kwanza lifestyle ni trend, unaona.
Eh, eh.
So tuseme kukiwa na, tuseme kama Lil Nas, sura mtu kama Lil Nas ni mtu tuseme ame come out proud as gay, but at the same time career yake imeshika, so he has the money, na so akiwa na hiyo the money na the fame, ako na power ya ku control wengi, unaona, juu wengi wanamchukulia kama Model, unaona?
Uh-huh. Eh. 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 Model wao.
So they tend to copy what the model is doing, eh?
So the models are drifting into being more feminine because when you are less masculine, it means you are being more feminine.
Mm. It's either you are on this side ama the other side, unaona?
Hakuna 50-50.
Hakuna hapo katikati eti sijui kama oh.
Ehe. Ehe.
It's either wewe ni Batman ama wewe ni pussy boy.
Mhm. Ama we ni ehe.
Unaona? So masculinity nayo ime drop drastically.
Ehe. Yes. So is this gospel ya watu kuingia online kusema sema hapa how men should behave nini nini? Good.
It's good to remind men they are men.
But wewe huoni ati sasa ina tend ku give more secrets to the other zenye hazifai kujulikana. Kuna vitu sacred.
Eh, eh, let me
Unajua kitu sacred, hujui mbona ni sacred until you are that person. Umecheki?
eh, but let me tell you, ingekuwa eti unaweza fungua YouTube channel yenye watu wanaweza subscribe hapo wakuwe only men.
Mm. Eh. Mm.
Usikize channel za masculinity zote zingekuwa zina address men. Lakini sasa shida ni like kwani Kibe akiongea si ana addressing the men, but unapata audience iko hadi na the female.
Mm. Mm.
So the female wanachukua hizo
Mm. Sio ni kama nini? Sasa si unaona kama hiyo female anakuja kuona msee kaa Kibe. Sio ni kama dem ame sasa ule manzi mwenye aliwanga mse wa nini Madrid alitumwanga na
Mazipo.
si ule manzi mwenye nini alitumwanga na wasee fulani kuja kuwa mse wa Madrid Samson.
Oh, Delilah.
Mm.
Mm.
Si ati kusema ati si ndio si Samson alikuwa na Madrid mras.
Msa Madrid. Mras.
Sasa si ati kusema ma feminine ni enemies or something, but sasa what if ni design ka hiyo sasa.
But si unajua like hata
Mm. Like sasa ama demo anakuja tu kuchungulia kuchungulia kujua rada.
yes, of course wanakuja kujua, oh, so this how the men live, eh.
Mm. Eh.
Hata sisi tuseme, hata wewe si unaweza watch podcast ya dem anaongelea feminism.
But msee akijua like your way.
Anajua siri yenu, eh.
Sasa si amejua siri yetu. Na hufai kujua.
Oh, so lakini sasa unajua hakuna means zingine za kurelay hiyo info kama si social media.
Ehe.
Unajua social media ina spread haraka.
Si waitane masemina hapa wafanye kama Dr. War.
So
Anakuja Nakuru, men wa Nakuru hivyo hivyo, anaenda countries.
but hata akiweka hapa seminar si ataongea na mic.
Eh.
Si kuna mama watapita tu hapa wakuja wasikie ama hiyo siku wabani wa mama wote waambie mama indoors.
Ah ah. Si wamama wote anaweka security nje.
But thing is society siku hizi ime accept norms zingine zenye haikuwa ina accept kitambo, unaona?
Ehe. Eh.
Juu time imesonga pia, things are different.
Mhm. Mhm.
Watu wana unaona like kitambo hata kuwa
So society ina drift into being more less, to being more careless hivyo.
actually it's a new era, an era yenye iko na my dress my choice, my sijui my couple my choice, unaona iko into that era, yani people are given freedom kutoka wakiwa wadogo, unaona?
Mhm. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Juu most of the people hata
Isn't that sad to a country?
that's very sad actually, juu for us wenye tunajua what sanity is, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Like hauwezi raise mtoto wako if tuseme you raise a daughter for 21 years, akuja akwambia eti meet my girlfriend, how, who, when, eh?
Mhm. Bana.
Umemraise ukiwa na hope.
Pia the law unajua iko against that because unye there is a time ameenda US akaulizwa, "Do you support hizi gays nini?" Akasema the traditions do not allow that. Now these traditions are so like they were so sacred because up to now kuna vitu za ancestors wetu zenye hatukujua na maybe hawatuambii for a reason, umecheki?
Ah. Eh. Eh. Eh.
So mimi I think it should be like that. That's how masculinity space should be.
But so unajua for a country like Kenya sasa venye tulipatanga independence, tukaanza kuona vitu the other way, si ndio?
Mm. Mhm.
Like tunaweza jisimamia, unaona?
Mhm. Mhm.
So pia technology ika come in, ideas zikakuwa exchanged, unaona?
Mhm. Mhm.
So hapo kwa ideas kuwa exchanged ndio hapo ndo tuseme masculinity ilianza kupotea.
Mhm.
Mimi kutoka hapo ndo masculinity ilianza kupotea.
Yeah. Unajua hizi ideas zilikuwa zikiwa exchanged, unajua zilifanya like watu wakaanza kuaccept, not watu wakaacha kuwa honest juu maybe to some reason unaweza taka kuaccept kitu ya msee ati ndio get something in return, unacheki?
Mm. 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 Eh. Eh, like si ndio hiyo unaona? So unaona like hata US wanaweza amua tu waseme, tuseme tuko kwa financial crisis, useme in order tuwasaidie as Kenyans, Lazima mpitishe laws zingine kwa parliament ili mkuwe mnapata ni grants kutoka kwetu, unaona?
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
So sisi kama Kenya waseme among the laws mnapitisha gayism ama nini zikuwe legal, unaona?
Mhm. Eh.
So si Kenya juu na si nani nani tunataka pesa.
So we have fallen with our traditions. So the masculinity is no longer existing or something.
Actually Actually masculinity in the near future inaenda kuisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niulize reasons why.
So reasons unaweza sema kama gani before nikushow?
Juu masculinity inaenda kuisha.
Mhm.
Reason number one, people don't value marriage, unaona?
Mhm.
Watu wako ile ya me I can have a baby daddy I'm still, unaona?
Mhm. Mm, yes. Mhm.
Like si issue ya mtu, and as long as niko financially stable I can take care of my kid.
Na kukwanga na mababy daddy huko kitambo kwa saa ya wazae wetu.
Sijue kitambo if ati
Unaambia mziza ati ndio leo you are a menace to the nini?
dem anakujia home anakwambia eti niko na mtoto, uwe unamwambia show me the father.
Show me the father.
I am not the father, I know my kids.
Na unajua ilikuwa imepangwa.
Na imagine kitambo people were having even up to six wives, eh?
Eh, bana.
Eh, so but huwezi kuja mwambie msee eti sijui I have a daughter here. Where is the father?
Where's the father?
Unless the father died, if the father did not die, you are a hoe. Unaona?
Eh.
So hiyo lakini siku hizi perceptions ni different, unaona?
Mhm. Mm.
Juu watu unaweza pata maybe dem ako independent, so anaona haina haja ya kusumbuana na bibi na mbaba in the name of kunikazia kama husband.
Eh. Uh-huh.
So siku hizi marriage si institution imechukuliwa hivyo serious, unaona?
Uh. But kwani hawalack hiyo nature ya hiyo nature na nini masculine energy. Juu unaget unajua msee the more unazeeka, the more una realize uko unaweza kuwa lonely, unacheki.
Like but unajua madem ni different, unaona?
Mm. Mhm.
So like kitambo kulikuwa na hiyo dem alikuwa anajua mimi my role, tuseme na natural African family, my role mimi nikue niolewe, nipeane watoto na nikuwe submissive to my husband.
Mhm. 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 Mhm.
It doesn't matter if the husband akona watoto na wives kama sita ama nini, bora but wewe you should be a wife to one husband, unaona?
Yeah. Yeah. To one husband,
But a husband anaweza kuwa a husband to many wives, unaona?
to many wives.
So men were given that role, women were given that role.
Mm.
But so time ika change, tukaanza kufunzwa sijui kuna freedom of nini.
Mm. So is it so this freedom ni kama ni poisonous because the more you are exposed to things, the more you are curious, anxious about doing them.
Ah, sasa ndo maana
So you tend to drop your core values, your nini.
But imagine with the same freedom ime open up vitu mingi, unaona?
Eh. Yeah, so ni watu hawatumii space poa hiyo ya freedom.
Ni mtu ana misuse hiyo freedom au kwa space anaka misuse, unaona?
Eh.
Juu in a normal African family wewe ungezaliwa uinherit mali ya baba yako, ukue chief uko home.
Mhm. Bana.
Sahii ndio hiyo wewe umekaa at your own age umekaa chini ukaunda podcast yako, so you have your own thing running, unaona?
Yes.
Kitambo ilikuwa wewe una run family business, unaona?
Mm.
Basi you can start your own thing, uame huko nje, you do
Uh-huh. So this is a positive influence or of that freedom.
of that freedom. Na but at the same time kuna two sides of a blade.
Uh-huh.
So hiyo side ingine pia inafanya watu mtu anajua akishafika 18 yeye ni adult, so huwezi mshoshe, anaweza fanya stuff anataka.
Uh-huh. Mhm. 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 Mhm.
So ingekuwa ile mzazi amemkazia you do this according to hivi ndio inafaa kufanywa, angelive the other way, unaona?
Kabisa. Which is a very very mchungaji.
Ni ulimi kuteleza, saa ingine kunywa maji kabla ukuje studio.
Hey, it has been a nice episode maze. Hii discussion ya masculinity tunafaa sasa tutafute siku tuko na mademu huko na sisi hapa. We make it major.
Tusikie
Just this just the highlight kabisa.
itakuwa moto. We kwa hiyo nyumba mtakaa kweli? Mmeamua mwite watoto wa Hawa na wana wa Adamu warostiane.
Eh, hii si kurostiana, hii ni kuelimishana, kupeana emuli, elimu.
Unadhani unaweza shinda mwanamke debate? Unaweza?
Si ni kupeana points tu, unafunga masikio, anabonga.
Hiyo podcast itaishia katikati.
Lakini tutakuwa tu wapi wakikuja, we share ideas by the way, si ndio?
But keep posting mazee
Yeah, until next time guys, I'm your host Onyato. Subscribe to this very wonderful podcast by Onyato at Real Radio Group, YouTube and Instagram.
at Real Radio.
Follow me at Onyato.